Bana Harmonize na Hamisa Mobetto da wamemshika Diamond Platnumz sharubu sasa hivi na Adan nawaza tu kama hivi ambavyo tunasubiri pia Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wayamalize juu ya mwanae, lakini mambo ndio yanazidi kuwa hivi. I say hii ni nzito kidogo. I don't know pia mahusiano ya Hamisa pamoja na Harmonize ni lini ambapo yalianza, lakini mengi utayafahamu pia kupitia hapa Hot Chamber kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana, lakini pia Diamond Platnumz Simba amejibu nini kwa hiki ambacho kinaendelea. Wakati kila mtu kidogo kwa siku ya jana ilikuwa ni mshangao, wengine wakijiuliza pia hivi huu karibu wa Hamisa Mobetto na Harmonize ulianza lini? Kwa sababu hizi BFF tunazoziona do sio za kinyonge kabisa. Mimi nakumbuka mwaka huu pia miezi kadhaa iliyopita Harmonize kupitia Instagram account yake alishare moja kati ya video clip ya Hamisa Mobetto akiwa anaenjoy na ngoma inaitwa Single Again, moja kati ya ngoma kali pia, na Harmonize alizungumza mambo mengi sana. Moja kati ya jambo ambalo alizungumza Makonde ni lile ambalo watu wengi walisema bwana ni kama amemdhihaki hivi Hamisa Mobetto, sijui unanielewa. Raha sana, raha sana. Yani ilikuwa ni kwa sababu Harmonize pia aliandika baada ya kuposti ile video aliuliza pia swali kwamba Hamisa Mobetto ni moja kati ya wanawake warembo sana kutokea hapa Bongo Tanzania. Though leo pia kuna kitu amekiandika. Aliandika Hamisa ni moja kati ya warembo, watoto wa kike warembo sana kutokea hapa TZA, lakini anajiuliza pia ni kwa nini wanaume wengi wanayekuwa naye hawako proud na yeye kama inavyotakiwa kuwa. Yani ni kama wanaume wengi ambao wanakuwa na Hamisa Mobetto wanamwekaga Hamisa kama mfuko wa nyuma wa suruali. Kwa sababu ungekuwa mfuko wa shati basi tungekuwa tunamuona daily. Wanamweka kama mfuko wa shati hivi, mfuko wa suruali hivi nyuma pale. Na wengi wakasema hili disi analidedicate Harmonize lazima tu ni kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond licha ya kumpenda sana Hamisa Mobetto adhi vile mimi na wewe tunafahamu, lakini hakuwahi kumweka public kwa maana ya kuwa kujifeel happy, sijui niseme hivyo, au kuwa proud na Hamisa kwamba huyu ni mwenzangu, kama ambavyo amekuwa na posti Zari the Boss Lady, ambavyo amekuwa na posti Tanasha. Tuliona vitu vilikuwa vinaenda kina Wema, lakini kwa Hamisa kidogo ilikuwa ni tofauti. So Harmonize akasema why, kwa sababu wewe ni mrembo lakini kama jamaa wako proud na wewe hivi. Sasa hivi tunaona bwana Shemeji kile ambacho anakifanya akiwa zake huko nje bwana da. Yuko very happy, anamposti kila siku kupitia mitandao hapa ya kijamii na hana noma, hana noma kabisa bwana Shemeji. Hii imekuwa inatuvutia tulio wengi sana, na nafikiri pia kwa Hamisa hii ni experience ya tofauti. Kwa mfano taarifa ya Hamisa Mobetto kuzaa na mzee baba Majizo. Hii tunaisikia tu, lakini hatukuwahi kuwa na ushahidi ule wa post labda za mapenzi, mapendo, makopas kama alivyofanya juzi hapa na mzee baba nani Ally Kamwe au vipi, ilikuwa noma. Bana, so hivi ndivyo vitu vinavyokwenda, na ndio maana watu wengi wamekuwa wanauliza pia kwamba inakuwaje. Sasa jana Hamo pamoja na Mobetto walikiwasha sana kwa sababu walionekana wakiwa na enjoy wakiwa pamoja, na ilikuwa ni usiku. Kwenye caption ya Harmonize ya Hamisa Mobetto pia alisikika ama aliandika kwamba najitahidi kumzuia BFF asilewe, kwa sababu Harmonize akiwa amekuwa sasa hivi anasema akilewa anakichafua kweli kweli, anazungumza vitu vingi. So Hamisa alisema nitajitahidi kumzuia BFF asilewe. Harmonize alikuwa sehemu fulani hivi ya kila bata, ulewaji wa kwenda, sinajua zile hivyo. So Hamisa alisema atakisha anazuia ulewaji wa Harmonize so asilewe, na Harmonize nafikiri jana pia hakulewa. Kuna ujumbe pia aliuandika Hamisa nafikiri hapa aliandika kitu bana Mobetto, andika kitu hapa. Nafikiri inabidi pia nikusogezee kwa faida yako, itakuwa sio poa kabisa kama sitokusogezea. Huu ujumbe hapa alioandika Hamisa, kama sio Hamisa basi ni Hamo mwenyewe, lakini huu ni wa Hamisa Mobetto. Aliandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Okay, najaribu kucheki hapa one time, one time. Okay. Ngoja nipite nao hapa kwa faida yako. Sawa, kuna vitu vimeingia vingi hapa da. Inakuwaje Hamisa wewe kuweza kweli? Ujumbe unasomeka hivi, Harmonize kwanza, huu ni wa Harmonize bana. Harmonize alisema Alisema sinywi tena kuanzia kesho Monday, BFF tunza siri zangu, nimeongea sana. Kwa maana ya kwamba baada ya kulewa aliongea vitu vingi sana kwa Hamisa Mobetto. Swali amemwambia Hamisa nitunzie siri zangu kwa nikilewa naongea sana. Lakini Hamisa yeye alishare ujumbe kwamba nitajitahidi kumzuia BFF asilewe. Did you know that pia moja kati ya neno zuri ni kumuita friend yako BFF. Mimi naitwa Samba SMBA, hii ni Hot Chamber.